Mimi nina watoto wanne, wavulana watatu, msichana mmoja. Msichana nilimpeleka Uganda kusoma. Kwa hiyo langu ilikuwa ni simu, unaendeleaje na pesa hizo, unaendeleaje hizo. Akirudi kutoka Uganda mimi sipo, huyo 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 duniani nahangaika na shughuli za serikali. Nilikuwa na muda mchache naye kukaa naye na kuzungumza naye. Nakumbuka siku moja akasema, nilikuwa na mwenzangu ambaye yeye hasafiri sana na anashughulika na watoto wake kwa muda mwingi. Mtoto wangu wa kike akasema kwamba heri yenu nyinyi wenzangu, mama yenu mnamuona, si mama yetu katuzaa na kututupa tu. Kwa hiyo nilikuwa na kazi kubwa ya kumbembeleza, na kwa kweli nilijihisi ni mkosa, nilikuwa guilty, na ilinichukua muda kutoka kwenye moyo wangu.